الله من الشaitan rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wan-nazi'ati gharqan wan-nashitati nashta wasabihati sabhan fassabiqati sabqa فالمدبرات أمرا يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة يقولون أئنا لمردودون في الحافرة أئذا كنا عظاما نخرة قالوا تلك إذا كرة خاسرة فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة. هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى فأخذه الله نكال الآخرة والأولى إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuneemesha kwa neema kubwa ya Uislamu, na tunamwomba ziada katika neema ya afya na siha, kwa sababu mwenyewe anasema wala in shakartum la azidannakum, iwapo mtazishukuria neema zangu mimi nitakuzidishieni. Na sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa nia atuzidishie miongoni mwa neema zake kubwa, neema zake ambazo mwenyewe anatuambia wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Katika kiwiliwili chako na maisha yako, kama utazihesabu ni ngapi alizokuneemesha Mungu, huwezi kudhibiti ukazihesabu ukasema labda hii na ile na hii. Ni nyingi mno, nyingine huwezi kuzitambua mpaka ukumbushwe kwamba na hiyo ni neema ya Mungu juu yako. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila hali, na tunarudi tena katika rihabi tafsir linataallama alquran alazim. Baada ya break iliyokuwa kubwa na mapumziko tuliokuwa nayo, tunarudi tena katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, hasa katika juzu ya 30 Suratu Naziat. Na nisichukue muda mrefu, turudi moja kwa moja katika Suratu Naziat, aya tulizoziacha katika mwezi uliopita. Tulisoma aya ambazo zinaonesha malaika ambao Mwenyezi Mungu anawatuma kuja kuzichukua roho za viumbe. Tukasema kullu malakin wakkalahu Allahu ta'ala bi'amali, Mwenyezi Mungu kamleta kila malaika na kazi yake. Sasa miongoni mwa kazi alizowapa malaika wake ni kumpa malakul maut ambaye ni Israil kazi ya kuchukua roho za viumbe. Fahuwa malakun alladhi wakkalahu Allahu biqabdi arwahi alibad wa huwa yati ila nnasi maa almuawinin, na anapokuja kuchukua roho za watu anakuja pamoja na wasaidizi. Sasa itategemea mtu anayekuja kuchukuliwa roho yake. Ikiwa ni mtu mwema wanakuja wanashitati nashtan, ikiwa ni mtu mwovu wanakuja wanaziati gharqan. Sasa aya hizi kaanza Mwenyezi Mungu kwa kuapa kiapo kikubwa, anasema wanaziati gharqan, na apa kwa wale malaika wenye kuchukua roho za makafiri na watu waovu kwa nguvu bila ya huruma. Ukamwona kiumbe anapaparika juu ya kitanda chake, kalusfuri lmazbuh, kama vile ndege aliyochinjwa au kuku aliyochinjwa.
Kwa sababu ya uzito wa sakaratul maut, wakati wa kukabidhiwa roho. Na ukamwona kiumbe katolewa roho kama kalala tu, kaeka kichwa chake mara wa ila liqa'in ila dari lkhuldi insha Allah. Nini ni kazi ya malaika? Imma naziati gharqan au nashitati nashtan. Tumwombe Mwenyezi Mungu tuzuriwe na malaika nashitati nashtan. Tukasema malaika hawa wanakuja kwa kazi hiyo, kisha baadaye zinachukuliwa roho zao. Kisha wapo wasabiqati sabqan, wenye kutangulia na roho zile katika sehemu njema, wakatangulia nazo katika iliyin, wakazihifadhi mahala pake pema. Wapo naziati gharqan, nashitati nashtan, sabihati sabhan, sabiqati sabqan. Sabihati, wenye kuogelea katika anga na roho zile, wakawa wanakwenda nazo kama wanavyoogelea katika anga, wanakwenda nazo sehemu zilivyotarajiwa kuwekwa. Almudabbirati amran, tukasema ni malaika wenye kufanya tadbiri shuuni libad, arzaqu libad, ajalu libad, kazi za kila siku za waja wa hapa ulimwenguni. Wako vile vile malaika wanaoshughulika na kazi zile. Leo tuko katika aya ambazo zinazungumzia kuhusu kufufuliwa kwa watu siku ya Kiyama. Yauma tarjufu rajifa. Wanadamu walikana kwamba watafufuliwa siku ya Kiyama, walikana nguzo ya sita miongoni mwa nguzo za imani. Na sisi Waislamu, kama wapo miongoni mwa Waislamu wenye kukaidi au kwenda kuibeza siku ya Kiyama, akasema wapi bwana, watu wakifa ndo wamekufa. Ikawa huamini katika roho yako kama ukifa utafufuliwa, basi bado imani haijakamilika. Ma huwa al-iman? Al-iman huwa an tu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadar khairihi wa sharrihi. Ni nguzo miongoni mwa nguzo za imani, ile kuamini tu kwamba kuna siku ya mwisho, siku ambayo watu watafufuliwa mbele ya Mwenyezi Mungu, wahesabiwe kheri wapewe kheri, wa shari wapewe shari. Kuamini hii ni wajibu kwa Muislamu ili akamilike imani yake. Sasa Mwenyezi Mungu katika jawabul qasam, wallahi mutafufuliwa. Na hii ndo uslubi ya Qur'an. Mara nyingine yakhtafi jawabul qasam, lile jibu la kile kiapo wanaziati gharqan halipo, limeondoshwa. Sasa mufassirul Qur'an analileta mwenyewe pale, analieka. Tumesema kila qasam, kila kiapo lazim kina jawabul qasam, kina jibu. Huko huko tulikosoma aya za Qur'an zote nilikuonesheni viapo na ajwibatul qasam, na majibu ya viapo vile. Sasa ni nini jawabu la kiapo wanaziati gharqan? Jawabul qasami mahdhuf, jibu la kiapo hapo halipo, limeondolewa. Taqdiruhu, tukile tunasema nini? Latub'athunna ayuha alibad, jibu lake mtafufuliwa nyinyi waje. Siku gani? Yauma tarjufu rajifa, siku ambayo litapulizwa baragumu la mwanzo. Yauma tarjufu arrajifa ni sauti ambayo tartajifu alajsadu bisababi, mili ya watu itatetemeka, kila mmoja atatera siku hiyo, wakati wa kusikia sauti hiyo tu ndio ikaitwa rajifa. Itakapopulizwa tu mili itashtuka, itakuwa ni kitu ambacho sio cha kawaida. Ndio Mwenyezi Mungu yauma tarjufu arrajifa, siku itakapopulizwa baragumu la mwanzo, tatba'uha arradifa, lifuatiliwe na baragumu la pili. Itatokea nini siku hiyo? Wanufikha fi ssuri fasaiqa man fi samawati wa man fi lardi illa man shaa Allah thumma nufikha fihi ukhra faidha hum qiyamun yanzurun wa ashraqat al-ardu binuri rabbiha wa wudi'a al-kitab wa ji'a bin-nabiyyina wash-shuhada wa qudiya bainahum bilhaqqi wa hum la yudhlamun. Katika suratu Zumar Mwenyezi Mungu anasema wanufikha fi sur, itapulizwa baragumu siku ya Kiyama.
Fasaiqa, watakufa wote, man fi samawati wa man fi al-ard, walo mbinguni walo ardhini, wote wataondoka. Illa man shaa Allah, isipokuwa viumbe ambao Mungu atapenda siku hiyo wasipate fazaa, wasipatwe na athari ya baragumu hilo, wao watabakia. Ni akina nani hao? Hurul aini fil janna, alwildanu fil janna, hamalatul arsh, malaika wenye kuibeba arsh, hurul ain, wanawake wa peponi, na khadamatul janna, watumishi wa peponi. Au katika riwaya Jibril, Israil, Mikail wa malakul maut wa hamalatul arsh. Hawa watabakia, hawatofadhaishwa na baragumu hilo. Lakini fasaiqa man fi samawati wa man fi al-ardi illa man shaa Allah. Baada ya kufa walo mbinguni na ardhini, ila anaowapenda Mwenyezi Mungu. Kisha nini? Thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun wa ashraqatil ardu binuri rabbiha wa wudi'a alkitab وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون ووفيت كل نفس ما كسبت. Siku hiyo baada ya kupulizwa la kwanza litapulizwa la pili, kifo, alafu wanapata uhai, bi'tha, wanarudi tena katika hali ya kupata uhai. Mwenyezi Mungu anasema wa ashraqatil ardu binuri rabbiha, ardhi itapata nuru kwa idhni ya Mola wake, nuru ya Mola wake. Ardhi ya hisab, ardhi ya mahshar, ardhi ambayo waja watapangwa safan safan mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha wawudhia alkitab, liletwe daftari la mema na maovu ya wanadamu. Wajia binnabiyin, waitwe mitume mmoja mmoja, ya Adam, ya Nuh, ya Ibrahim, ya Isa, ya Muhammad, hal ballaghtum, je, mlifikisha ujumbe? Kila mtume ajibu. Allah anasema wala nasalanna almursalin, hakika tutawauliza mitume tuliowatuma, je, mlifikisha? Wakijibu naam, wataulizwa umma nao, mulifikishiwa? Na watajibu naam. Na umma utakaokataa kwamba haukufikishiwa ujumbe, sisi ummati Muhammad tutakuwa mashahidi. Katika sura Sayaqulu Sufaha, Allah anasema wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhadaa ala nnas wa yakuna rasulu alaykum shahida. Sisi tumekufanyeni nyie ummati Muhammad ni umma muadilifu ili mkapate kuwa mashahidi siku ya Kiyama kwa umma nyingine. Qur'ani imetuambia kuanzia umma kutoka Adam mpaka Muhammad ibn Abdullah, zote tuna habari nazo, ndio maana tunazisoma katika Qur'an. Wakikaidi siku ya Kiyama, wakimwambia Nuh, ma jaana min nadhir, Nuhu hatukukuona. Watasimamishwa ummati Muhammad waseme, hey, mnasemaje kuhusu habari? Wasema la, Nuhu alikuja akatengeza jahazi, wakamwambia umekuwa sasa seremala badala ya mtume, wakamkebei. Sisi tuna habari kamili, Qur'ani imetutolea habari hizo. Kwa hiyo kadhalik, hivyo hivyo, ja'alnakum ummatan wasatan ay adla litakunu shuhadaa ala nnas, na mtume atakuwa shahidi juu yenu. Kwa sisi vitendo vyetu tutashuhudiliwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo watakaokufa baada ya hapo kutoka mbinguni na ardhini, kisha waletwe mitume washuhada. Ashuhada huna ni wale mashahidi ambao wataleta ushahidi juu ya vitendo vya wanadamu, au katika tafsiri nyingine walokufa katika vita. Mwenyezi Mungu anasema nini katika Suratu Qaf? Sikilize Suratu Qaf. Wajaat sakratu lmauti bilhaqi dhalika ma kunta minhu tahid. Sakratul mauti imekujilia wewe mwanadamu, na hii ndio ile ulikuwa ukikimbia kila siku na kwepa kifo. Wanufikha fi sur, na likapulizwa baragumu. Dhalika yaumul waid, hiyo ndo siku loahidiwa wanadamu.
Aya zote hizi zinatupeleka pale pale kwamba lipo baragumu la bi'tha. Zama alladhina kafaru an lan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabbaunna bima amiltum wa dhalika ala Allahi yasir. Viumbe wanasema hakuna kufufuliwa. Mwenyezi Mungu anasema bala wa rabbi, naapa kwa Mola wangu, waambie wewe Muhammad, latub'athunna, mtafufuliwa, mtafufuliwa. Thumma latunabbaunna, kisha mtapewa habari, mtapewa habari, bima amiltum, kwa kila hatua mlopiga ya kufanya vitendo gani, vyote hivi tunavyovifanya tutapewa habari siku ya Kiyama. In kana khairan fa khair wa in kana sharran fa shar. Anasema wanufikha fi suri dhalika yaumul waid, kapulizwa baragumu, hiyo ndo siku ya ahadi, waad ambayo Mwenyezi Mungu ahidi. Wajaat kullu nafsin maaha saiqun wa shahid, na siku hiyo italetwa kila nafsi, yani kila mwanadamu atakuja mbele ya Mwenyezi Mungu, maaha saiqun, anaye malaika mmoja anayempeleka katika mahshar, wa shahid, na anaye malaika mwingine atakayekuja kushuhudia juu ya vitendo vyake alivyovifanya katika ulimwengu. Ndo nyuma ya aya hizi hizi Mwenyezi Mungu anasema ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hakuna kitendo chochote anachokitenda mwanadamu isipokuwa mbele yake kuna malaika wawili, mmoja anaitwa Raqib, mmoja anaitwa Atid. Mwingine anaandika amali njema, mwingine vitendo vyake viovu. Sasa wajaat kullu nafsin ma'aha saiqun wa shahid, itakuwapo siku hiyo mmoja katika malaika yasuquhu ila ardhi almahshar, ndo saiq, wa shahidun yashhadu alayhi ala maamalatihi, na mmoja atatoa ushahidi, ya Rabbi, huyu katenda hivi, katenda hivi, katenda hivi, katenda hivi, kila kitu kinawekwa wazi. Yauma tubla sarair maaha saiqun wa shahid. Nini anasema baada? Laqad kunta fi ghaflatin min hadha, we mwanadamu umeghafilika mno na mambo haya tunayokuelezea. Sasa tunakukumbusha ujue kwamba kuna siku inakusubiri huko baada ya kifo tu, kuna kufufuliwa, kuna kuhesabiwa. Laqad kunta fi ghaflatin min hadha fakashafna anka ghitaak fabasaruka alyawma hadid. Ulipokuwa umeghafilika na haya, tumekuondoshea pazia nzito iliyokuwa imekughafilisha na mambo haya. Leo siku hiyo jicho lako linaona mbali, yale yote alikuwa kuambia Mtume Muhammad unayaona wazi wazi. Sasa huko ndo siku ya kusaga meno, yauma yaaddu dhalimu, ndo tauma vidole useme ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila, ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani ani dhikri ba'da idh jaani. Hapo ndo siku ya kujuta, lakini min haithu la yanfa'u nadam, kujuta kutakuwa hakufai kitu tena, kila kitu kimeondoka. Ulimwengu, ardhi imeondoka, sasa tuko katika ardhi mpya. Yauma tarjufu arrajifa, siku itakapopulizwa baragumu la mwanzo, tatbauha arradifa, ifuatiwe na la pili. Qulubun, nyoyo za watu, yaumaidhin, siku hiyo, wajifa, zitakuwa zinapeta, zitakuwa zinaogopa, zinapiga piga. Qulubun yaumaidhin wajifa, zitakuwa zinaogopa kwa siku hiyo na vishindo vyake, na macho yao vile vile ya makafiri khasha, yatakuwa ni madhalilifu, yanatizama chini tu kwa kuona haya na kudhalilika siku hiyo. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yaquluna a inna lamarduduna fil hafira, wanadamu wanajiuliza kwa kufanya istihzai makafiri hao, a inna lamarduduna fil hafira, je, sisi tutarudi katika hali tuliyokuwepo hapo mwanzo? Wanasema kwa kumfanyia istihzai Bwana Mtume, yani baada ya kufa si tutarudi tena katika uhai. Aidha kunna idhaman nakhira, tutakapokuwa mifupa iliyokuwa imeshaharibika imeoza, ndani kuna mchanga, baada ya zile bone marrow kunakuwa na michanga, maanake mtu ashaoza imetakalika, ukifanya hivi unatoka vumbi mfupa. Anamwambia Muhammad, sasa Mwenyezi Mungu kweli atamrudisha kiumbe huyu?
Wadaraba lana mathalan wa nasiya khalqahu qala man yuhyi al'idhama wa hiya ramim, nani atakayefufua mfupa huu kuwa hai mtu wake baada ya kuoza hivi? Qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra wa huwa bikulli khalqin alim. Ambia mwenye kazi hiyo, alladhi ansha'aha awwala marra, ni yule alomtengeza mwanadamu mwenye mfupa huo kwa mara ya mwanzo kabisa. Huyo huyo ndo atakayemrudisha tena katika hali iliyokuwepo. Kwa sababu wanajiuliza kwa stihizai, a inna lamarduduna fil hafira, je, tutarudi katika hali yetu ya mwanzo? Aidha kunna idhaman nakhira, tutakapokuwa mifupa iliyooza iliyoharibika kabisa. Qalu, wakasema tilka idhan karratun khasira, iwapo tutarudi katika hali yetu na tutafufuliwa siku ya Kiyama, basi sisi tutakuwa tumepata hasara mno, kwa sababu kusali hatusali, kusujudu hatusujudu, yani maskhara wanafanya. Ina maana kunafufuliwa, kuulizwa, basi tutapata hasara kubwa sisi, wanamwambia Mtume Muhammad. Fa innama hiya zajratun wahidatun fa idha hum bisahira. Allah anawajibu, musione kwamba huko kufufuliwa ni kazi kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Dhalika ala Allah yasir. Hiyo ni simple mathematics mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hisabu hafifu mno. Fa innama, hakika si lengine, hiya zajratun wahida, itakuwa kama ukelele mmoja tu. Fa idha hum bisahira, wakishtuka wote wako katika ardhi ya mahshar siku ya Kiyama. Idha katika lugha ya Kiarabu ni fujaiya, idha ya ghafla. Fa idha hum ghafla, wakitahamaki wako katika ardhi mpya. Ardhun lam turtakab alaiha jarimatun, ardhi ambayo hakuna mtu aloifanyia dhambi hata moja juu yake, wako mbele yake. Fa idha hum bisahira, wakitahamaka wote wako mbele ya Mwenyezi Mungu, tena katika ardhi mpya. Hal ataka hadithu Musa. Tunarudi sasa katika qisasul anbiya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaleta moja katika njia za kuwaelimisha watu kwa njia ya kufahamu kabisa, iwe ni qisas katika Qur'anul Karim. Anamwambia nahnu naqussu alayka ahsana alqasas, sisi ewe Muhammad tunakusimulia visa vilivyokuwa vizuri. Na lengo la visa hivi ni nini? Nini lengo lake? Wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fuadak. Mwenyezi Mungu anasema hivi visa vyote mnavyoviona katika Qur'ani sio entertainment ya taslia, sio kwa sababu watu wamekosa kazi sasa hivi wanataka wapewe kisa kidogo wachangamke, kama vile bibi mzee anavyoita watoto wake akawatolea hikaya na hadithi za zamani. La, abadan. Wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fuadak, tunakusimulia habari za mitume wenzako wewe Muhammad, ili tuutie nguvu moyo wako upate kuwa na nguvu na imani ya hali ya juu. Na hivyo hivyo tunasimuliwa sisi, litakuna ihda wasaili turbawiya wa ta'limiya, moja katika tools za kupata elimu ni visa vya mitume katika Qur'an. Sasa Mwenyezi Mungu hapa anatupa kisa kifupi cha nabii, kirefu cha Nabii Musa. Sasa miongoni mwa visa virefu katika Qur'an ni kisa cha Sayyiduna Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Anamwambia mtume wetu, hal ataka hadithu Musa. Hal katika lugha ya Kiarabu inauliza, yani je. Ukimuuliza mtu hal, je, manake wewe inakuwa hujui. Sasa unauliza ili upate kujua, ndio wanaita adatul istifham, wanaita istifham. Hal jaa akhuka alyawm mathalan, je, kishakuja ndugu yako leo? Huna habari kama kaja. Sasa unauliza upate kuelewa kwamba kaja au hakuja. Sasa Mwenyezi Mungu kwa nini anatumia hal wakati yeye anajua kila kitu? Kwa nini atumie kitu hal ambacho tunakiita istifham? Mtu huwa anataka kujua. Sasa Mungu anataka kujua, huwa alim, yeye anajua kila kitu. Kwa nini anataka kujua?
Ulama ulbalagha anatuambia hal ikija kutoka kwa Mwenyezi Mungu inakuwa ina maana yake, yakhruj min maanahu al-asli ila maanin ukhra, inatoka katika maana yake ya asli. Mimi na wewe ndo tunaistafhimu, mimi na wewe ndo tunaitumia hal kwa istifham, lakini Mwenyezi Mungu akiuliza hal la yastafhim, Mwenyezi Mungu haulizi kutaka kujua, isipokuwa kuna moja katika njia ambazo ulama ulbalagha wameziweka. Sasa hal iliyokuwa hapa maana yake ni ya tashwiq, wanaita ulama tafsir hali ya tashwiq. Hali ya tashwiq maana yake kutaka kumpa mtu morali wa kutaka kukijua kitu. Tashwiq maana yake utamu wa jambo. Mfano, ukae na mwenzako muulize, umesikia yalotokea leo? Tashwiq maana yake unataka kumweka sawa apate kujiandaa au upate uhondo wa leo. Sasa Mwenyezi Mungu ndivyo anavyotumia hal katika sura hii. Naambia Mtume Muhammad, hal ataka hadithu Musa, zishawahi kukujia habari za Musa? Ili apate mtume shauqan ya kutaka kuzisikia habari zile. Hamuulizi kwa yeye la yastafhim, inna Allah ya'lamu kulla shay, Mwenyezi Mungu anajua kila kitu. Wa huwa al-latifu al-khabir ya'lamu daqaiq al-akhbari wa ghaira daqaiq al-akhbar, Mwenyezi Mungu anajua habari nzito. Ya'lamu ma tufinu sudur wa ma, kila kilichokuwa ndani ya nyoyo kabisa na kile kilichofichwa na macho, kila kitu Mwenyezi Mungu anajua. Ya'lamu sirra wa akhfa, anajua siri na zaidi ya siri. Sasa kwa nini atumie hal? Hal hii hapa sio ya istifham abadan. Katika Qur'an Mwenyezi Mungu anawaambia Waislamu kuhusu habari ya pombe. Mwisho wa aya, innama alkhamru walmaisir walansabu walazlamu rijsun min amali shaitani fajtanibuhu. Mwisho wa aya, hal antum muntahun. Anauliza fahal antum muntahun, je mmekoma? Haulizi je mmekoma. Hii hal maana yake ni amri, komeni. Hii inatoka kwa amri kwa Mwenyezi Mungu moja kwa moja, command. Hal antum muntahun bimaana ntahu, komeni. Haulizi Mungu kwamba je mmekoma. Inna Allaha la yastafhim abadan. Sasa Mwenyezi Mungu anamuuliza mtume wake kwa njia ya tashwiq, hal ataka hadithu Musa, we Muhammad, we je umeshaipata stori ya Musa? Na huko akamkumbusha katika sura miongoni mwa sura za Qur'an, akamwambia wadhkur fil kitabi Musa innahu kana mukhlasan wa kana rasulan nabiyya wanadainahu min janibi turi al-ayman وقربناه نجيا ووهبنا له من رحمتنا أخاه هارون نبيا. Habari za Musa huko kasimuliwa mtume. Sasa anamwambia hapa, udhkur fil kitabi Musa, watajie stori ya Musa, sio tasliyatan, wapate kuona kaifa amala Allah, kaifa amala Musa maa aljabbar, vipi Musa kamfundisha adabu Jabbari Firaun. Watolee hadithi ya Musa wale majabari wa ulimwenguni, wale mazalimu wa ulimwenguni wanaojifananisha na Firaun, wapate kujua kwamba akibatuhum khusran, mwisho wao muovu kama ulivyokuwa Musa, mwisho wa Firaun. Wajue kwamba mwisho wao mbaya kama ilivyokuwa kwa Firaunu lain. Sasa hii kisa inaletwa kwa maana hiyo, watu wapate kujikumbusha, watu wapate ndani yake mauidha na tadhkira. Sasa anamwambia taja habari ya Musa, kwani alifanya nini Musa ya Rab? Mwenyezi Mungu anatuambia inna firauna ala fil ard yastadhi wa ja'ala ahlaha shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisaahum innahu kana min almufsidin. Alipoanza kuieleza habari ya Musa na Firaun, alianza kwa habari hii, anasema inna firauna ala fil ard, hakika Firauni katakabari, kafanya kibri kikubwa juu ya ardhi. Enyi mlokuwa na kibri, sikilizeni habari hii. Ndio maana yake, mwenzenu Firauni kafanya kibri juu ya ardhi, ala fil ard wajaala ahlaha shi'an. Alipokuwa yeye ndo kiongozi, akawafanya wale anaowaongoza akawafanya ni matabaka, shi'an, makundi makundi. Yastad'ifu taifatan minhum, kukawa kuna kundi moja analidhalilisha, Kundi la Bani Israil lilokuwa kabila lake analipa priority ya life yote katika maisha yake. Kisha lile kundi lile lile yudhabihu abnaahum, akawa anawachinja watoto wao wa kiume, wayastahyi nisaahum, akiwaachia watoto wao wa kike. Inna Firaun, hakika innahu kana min almufsidin, hakika yeye alikuwa miongoni mwa watu waliokuwa wafisadi wakubwa. Kwa nini aliwachinja? Wanasema ulama tafsir, Firauni aliota ndoto, ndoto ile ikamjia katika usingizi kwamba moto aqdamat min baiti lmaqdis, umekuja moto kutoka katika Baitul Maqdis, wa ahraqat diyara jamia ahlihi, moto ule ukayaanguza ukayachoma majumba yote ya watu wa Firauni. Ndani ya ndoto anayaona majumba ya kabila lake yote Aqbat yanaungua moto, yanaungua moto, na katika majumba yale yamesimama ujirani na majumba ya Bani Israil. Lakini ajabu ni kwamba moto ule ikawa unaziruka nyumba za Bani Israil, unaziunguza nyumba za Aqbat, kabila la Firaun. Firauni akaona hii si ndoto ya kawaida. Iweje moto unaruka nyumba baada ya nyumba, unaziunguza nyumba unazozitaka, nyumba nyingine zinabakia? Hapa kuna hikma gani? Nini maana yake? Ilipokuchwa asubuhi, ilipokucha tu akakusanya wachawi wake wote, kaambia jamani, laqad raaitu llaila anna an-nara aqbalat min baiti al-maqdis fazallat tuharriqu jamia diyara al-qibt, jamia diyarihim, moto umeunguza nyumba zetu, lakini ulikuwa ukiziruka nyumba za Bani Israil. Nini maana yake? Wale wakamwambia, bwana, kwa hali hiyo umekwisha. Kama umeuona moto unaziunguza nyumba zetu sisi na kuziacha nyumba za Bani Israil, maana yake sayuladu mauludun, atazaliwa mtoto. Mtoto huyo sayaslubu mulkak, atakupokonya ufalme, wa sayakunu halakuk fi yadi, na kuangamia kwako wewe Firauni kutakuwa mikononi mwako. Mtoto mdogo tu atakuangamiza wewe. Akaona la, mtoto huyo atazaliwa wapi? Atazaliwa katika hawa hawa Bani Israil tunaowaadhibu. Mwenyezi Mungu anasema wanuridu an namunna ala alladhina stud'ifu wanaj'alahum a'immatan wanaj'alahum alwarithin, tunataka kuwafanyia ihsani wale waliodhalilishwa kwa siku nyingi, tuwafanye wao ndo viongozi, tuwafanye wao ndo wamekamata kila kitu. Mwenyezi Mungu anataka kuwafanyia ihsani Bani Israil waliodhalilishwa kwa muda mrefu na Firaun. Wakaletwa wachawi wakamwambia atazaliwa tu mtoto huyo. Sasa nini solution? Akasema waueni kila watoto watakaozaliwa kuanzia leo, akionekana mtoto wa kiume auawe. Ikawa anawekwa askari maalum kwa mama mjamzito. Akishaonekana mama huyu kidogo anaonekana mjamzito, anawekewa askari maalum. Akishazaa mtoto tunatizama, adhakarun huwa am untha, je, mtoto wa kike wa kiume? Kionekana mtoto wa kiume anachinjwa mbele ya mamake, akionekana wa kike anaachiwa. Ikawa ndo mwendo huo. Wa idh najjaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'a al'adhab yudhabbihuna abnaakum wa yastahyuna nisaakum wa fi dhalikum bala. Mwenyezi Mungu anayataja maneno haya akionyesha mambo haya yalitokea. Anasema idh najjaynakum, tulikuokoeni nyie Bani Israili. Kwa sababu kulikuwa nini? Yudhabbihu abnaakum wa yastahyu nisaakum, walikuwa wakichinjwa watoto wenu wa kiume na watoto wa kike wakiachiwa hai. Na hiyo ilikuwa balaa kutoka kwa Rabbina adhim, Mwenyezi Mungu azza wa jalla, mitihani anawapa waja wake. Wakachinjwa watoto, wakachinjwa na mama yake Musa alikuwa mjamzito, ndani ya tumbo lake yupo Musa. Mwaka huo huo wa kuchinjwa watoto. Lakini Mwenyezi Mungu anataka kuonesha azamatuhu wa quwwatuhu wa izzatuhu wa jalaluhu wa jabarutuhu. Allah anataka kuonesha utukufu wake mkubwa kwa viumbe.
Anataka kuonyesha kwamba mtoto huyo atachinjwa, atazaliwa na mtoto huyo atafikisha lengo lake. Wakati wewe umetoa oda na unachinja watoto, lakini humpati huyo, kwa kuwa Mungu keshaandika huyo atakuja tu, haizuiliki. Analotaka Mungu ndilo huwa. Mama yake Musa akamzaa Musa. Alipomzaa akawa na wasiwasi mkubwa, atachinjwa mwanangu huyu. Lakini Mwenyezi Mungu akampa ilham. Allah anasema wa auhaina ila ummi Musa an ardi'ihi, sisi tulimpelekea ilham mama yake Musa, tukamwambia mama yake Musa, ardi'ihi, usiwe na wasiwasi, usiwe na woga, mnyonyeshe mtoto wako kama kawaida. Nyonyeshe mtoto wako wala usiogope kwamba atakuja kuchinjwa. Huyo hachinjwi huyo. Kwa nini? Kwa sababu ishamulika inaya ya Mwenyezi Mungu kwa mtoto huyu. Mshairi anasema wa idha al-inayatu lahazatka uyunuha fanam fa inna al-makhawifa kullaha amanu. Ikiwa Mwenyezi Mungu kishakuwekea hifadhi yake, wewe lala mahala popote, kila kitu kitakuja peaceful kabisa, kwa kuwa Mwenyezi Mungu tayari kishakuweka katika insurance yake, hakuna matatizo yoyote. Sasa mamake Musa anaambiwa na Allah, ardhihi, nyonyesha mtoto wako kama kawaida, tena bila ya hofu. Fa idha khifti alayhi, Mwenyezi Mungu akajua kwamba huyu ni binadamu, na binadamu wala nabluwannakum bishai'in min alkhawf, ana tabia ya kuogopa. Sasa anaambiwa kabisa, fa idha khifti alayhi, ikiwa utaogopa, utaona atakuja chinjwa huyu, unaogopa, si hatuna wasiwasi, lakini wasiwasi wewe utaupata, hofu utakuwa nayo wewe. Fa idha khifti alayhi fa alqihi fil yam, ukimwogopea mtupe katika bahari, mtupe katika mto. Wala takhafi, wala usiogope juu ya kitendo hiki cha kumtupa mwanao ndani ya maji. Mama ndo siku ya kwanza anamzaa mtoto akamtupe, isipokuwa wale wenda wazimu, wanawake wanaozaa watoto akawatupa juu ya mapipa au chooni, basi wanakuwa hawa hawana ile huruma ya umuma, ule umama haupo kabisa. Lakini mama wa kikweli kabisa hawezi kumzaa mtoto akamtupa. Lakini hii ilikuwa oda kutoka kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, fa iza khifti alayhi faalqihi fil yam, ukimwogopea mwanao tupe ndani ya maji. Wala takhafi, wala usiogope, wala tahzani, wala usihuzunike kwa kumtupa mtoto wako peke yake huko. Kwa sababu gani? Inna raduhu ilaiki, sisi tunakuahidi mama wewe kwamba mwanao tutamrudisha kwako. Kuna siku moja tutamrudisha kwako baada we kumtupa. Wajailuhu minal mursalin, na tunakuongeza kitu chengine, furahi kwa jambo hilo, mwanao tutamjalia atakuwa mtume. Angalia Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anamwahidi mama huyu kama vile anavyopelekewa wahyi mtume, lakini wake ukuwa wahyi, ilikuwa ilham, message kupitia vitu fulani fulani, mtu anahisi tu anaambiwa au kuona katika usingizi, inakuwa ilham. Ndio maana anasema wa auhaina ila ummi Musa ardhihi, an ardhihi, mnyonyeshe mtoto wako. Fa idha khifti alayhi faalqihi fil yam, ukiogopa mtupe ndani ya maji. La takhafi wala takhafi wala tahzani, wala usiogope wala usihuzunike. Inna radduhu ilayhi, kisha katumia inna ya taukidi ya kusisitiza, kasisitiza masala haya kuonesha umuhimu wa mambo haya na ukweli. Akamwambia hakika sisi tutamrudisha mtoto wako kwako kama kawaida ya mama kupata mtoto wake. Wajailuhu min almursalin. Mama akachukua boksi au sanduku akamtia mwanawe, akalifunga na uzi, akalipeleka katika maji, ikawa linachukuliwa na mawimbi ya maji. Wakiondoka askari analivuta, anakuja anamnyonyesha mwanawe. Wakija analiachilia, linakwenda na mawimbi mpaka akaliachilia kabisa, likawa linakwenda boksi lile au sanduku lile linakwenda linakokwenda. Sasa wapi linaelekea? Angalia, Mwenyezi Mungu analipeleka boksi hili kule kule kwa adui yake Firaun. Anataka kuonesha kwamba nani kama Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, akitaka lake linakuwa, analipeleka kule kule. Ndio anasema faltaqatahu alu firauna liyakuna lahum aduwan wa hazana.
Boksi lile lilikwenda kuokotwa na watu wa Firaun ili akawe Musa adui wao na awasababishie huzuni na halaka. Anawapeleka huko huko, nenda huko huko Musa, nataka kukuua wao, nione kama watakuua. Mama akarudi nyumbani, mtoto kishamkosa, huyu anaelekea kusikojulikana. Lakini ilikuwa ni kudra ya Mwenyezi Mungu yenyewe imeshaandika wapi atakwenda kuishi Musa. Likapelekwa sanduku lile mpaka katika ufuo wa River Nile, likaokotwa na hazana wa Firaun. Akalichukua mmoja katika askari wake akalipeleka mbele ya Firaun. Mama Asia alaiha ridwanullah alipomuona mtoto tu yule akampenda sana, akachukua mtoto yule. Firauni akapata habari kwamba kumeokotwa mtoto wa kiume. Firauni akasema, ala, wamekuwa sasa watoto wanawatupa, sio? Mchinjeni hivyo hivyo. Kaja pale na maguvu yake na askari wake na majazari wake, akamwambia uktuluh, muweni mtoto huyo, pengine ndo huyo huyo. Lakini mama Asia akatoa kauli yake. Allah anasema waqalat imraatu firauna la taqtuluhu qurratu aini li wa laka la taqtuluhu. Kamwambia Firaun, hiki ni kitulizo cha jicho langu mimi na lako wewe. Na kweli angeamini naye Firaun, ingekuwa kweli Musa ni kitulizo cha macho yao. La taktuluhu, musimuwe mtoto mdogo huyo. Ayu dhanbin irtakabahu, kafanya makosa gani? La taktuluhu asa an yanfa'ana au nattakhidhahu walada. Akamwambia huyu huenda akatufaa sisi. Subhanallah. Angalia mwanadamu, kumbe mara nyingine yale anayoyasema kutoka katika mdomo wake ndiyo yanayokuwa. Mama Asia aliposema huyu huenda akatufaa, kweli alimfaa. Mwangalie alivyofaiwa na Asia na Sayyidina Musa. Mwangalie. Wadaraba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'ata fir'aun idh qalat rabbi ibni li 'indaka baytan fil jannah wanajjini min fir'auna wa 'amalihi wanajjini min alqaumi adh-dhalimin. Sayyida Asia kafaiwa na Nabii Musa alayhi salam, na kwa mujibu wa maneno yake, la taqtuluhu asa an yanfa'ana au nattakhidhahu waladan wa hum la yash'urun, usimuue, huenda akatufaa huyu sisi. Na kweli alimfaa fi dunya wal akhirah. Mpaka mwisho Mwenyezi Mungu kampigia mfano wanawake waliotajwa katika Qur'ani kwamba wameamini ni Asia kwa kinaya. Mwenyezi Mungu anasema, alisema rabbi ibni li indaka baitan fil janna, ya Rabbi nijengee nyumba huko peponi. Kajengewa nyumba peponi. Nani alomfaa mpaka imani yake hii ikafika kwa kujengewa nyumba? Musa alayhi salam, kwa kumwamini. Kwa hiyo anasema la taqtuluhu asa an yanfa'na au nattakhidhahu waladan wa hum la yash'urun. Pengine tutakuwa sisi hatuna mtoto hivi, tutamfanya huyu ndo mtoto wetu, watu hawana habari. Firaun akasema amma lak fanaam, amma li fala hajata li. Basi sawa, msimuue, kitulizo cha macho yako wewe tu, lakini mimi sina haja naye. Kamwambia kitulizo cha macho yako wewe. Na kweli ndivyo ilivyokuwa, ilikuwa kitulizo cha Asia, manufaa kwako wewe tu, mimi sina haja. Na kweli kama manufaa kwa, lakini hilaki kwa Firaun. Angalia mwanamke alivyokuwa ana nguvu kwa mwanamume, pamoja na oda alotoa, lakini alipoambiwa tu maneno haya na bibi Asia, usimuue huyu, huenda akatufaa au tukamfanya mtoto, basi akarudi nyuma, basi haya auawe huyu. Wanawake na wanawake, mkimwona mtu yoyote lakini hawe strong aina gani, mbele ya mwanamke anakuwa dhaifu kama ndege alionyeshewa na mvua, kwa sababu wao wana nguvu za hali ya juu, sijui wamezipata wapi. Sasa nguvu zile laitani kama wanazitumia katika dini na kupeleka mbele Uislamu, ingekuwa leo sote ni ulama, sote tutakuwa mukhlisun. Lakini wao walipoharibika, kila kitu kimeharibika katika ulimwengu. Msimamo wao ni katika mambo yasiyokuwa na maana tu. Msimamo wa wanawake na nguvu zao kubwa wanazozitumia katika sabili dhalali wa shar.
Njia ya kheri umeepuka. Sasa Sayyida Asia akamwambia Firaun, la taktuluhu asa an yanfa'ana au natakhidhahu waladan wa hum la yash'urun. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu anasema fa asbaha fuadu ummi Musa farigha, ikawa moyo wa mamake Musa hauna kitu chochote unachowaza isipokuwa mwanawe tu. Mama kisha mtupa mtoto, hajui yuko wapi. Kuna mama wengine hawana akili, wanawatupa watoto wao, lakini mama wa kweli hawezi kuvumilia kwa muda mchache tu, kwa kuwa hamuoni mwanawe, hamuoni mwanawe. Kweli una akili timamu, umembeba mtoto katika tumbo lako miezi 9, kisha wahnan ala wahnin, dhiki juu ya dhiki, shida juu ya shida. Ukimzaa tu unamkaba koo, unamminya, unamuua, au unamchukua unamtia ndani ya shimo la choo ndani huko unampeleka mtoto wako, au unachukua wakati asubuhi watu wamejifunika mablanketi, wewe unamwacha mli wazi mtoto unamtupa katika mlango wa watu. Ulimtafutia nini basi? Kwani ulikuwa hujui kwamba unapofanya vitendo hivyo vyako vichafu kwamba italeta matunda hayo? Lakini angalia kina mama waliokuwa na roho za umama kweli. Mwenyezi Mungu anasema fa asbaha fuadu ummi Musa farighan, moyo wa mamake Musa ukawa hauna kitu kingine ila Musa. Ah, mwanangu sijui yuko wapi sasa hivi, mwanangu sijui kalala wapi sasa hivi, ila Musa. In kadat latubdi bih laula an rabatna ala qalbiha litakuna min almu'minin. Anasema iliposikilikana kwamba kuna mtoto kaokotwa, alikuwa kidogo tu ataje kwamba wangu huyo. Mwenyezi Mungu anasema laula arrabatna ala qalbiha, kama tusingeutia nguvu moyo wake akawa strong, litakuna minal mu'minin, ili awe miongoni mwa walioamini kwamba Mungu atamleta. Sisi tushakwambia tutamleta mtoto, kaa utulie. Akafunga mdomo wake, katangazwa tu kwamba kuna mtoto kaokotwa katika maji, yuko kwa Farao. Mama najua ndo huyo huyo wangu mimi. Karibu atataja, lakini asitaje kitu. Faqalat li ukhtihi, akamwambia dada yake Sayyidina Musa. Alikuwa na dada yake Musa. Sasa mama akamwambia huyu mtoto wake wa kike ambaye ni dada yake Musa, kusi, hebu muandame andame athari zake, sikiliza habari zake, uniletee information, vipi mtoto huyo yuko katika hali gani? Kusi, nenda kaangalia habari zake. Mtoto anasema fabasurat bihi an junubin wa hum la yashurun, ikawa mtoto yule anakwenda anamtizama kwa mbali kama hamjui ni mtoto wa nani. Wa hum la yashurun, wenyewe hawana habari. Suratul Qasas. La yashurun, hawatambua. Kaannaha la turiduha, anamtizama ile kama hana habari naye wala sio ndugu yake, ili kuficha ile siri. Basi pale pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoambiwa vile mtoto yule amfuate mtoto wake ndugu yake, akamfuatafuata, Mwenyezi Mungu anasema waharamna alaihi almaradhi'a, sisi tukamharamishia, maanake tukamkataza asinyonye ziwa la mama yoyote. Mtoto anaweza kunyonya ziwa la mama yoyote, lakini Musa tukamharamishia, tukamzuia asinyonye ziwa la mama yoyote miongoni mwa wanawake wale, kwa sababu mtoto alipookotwa ikawa Asia naye, Asia hana ziwa, yani hana maziwa ya kumnyonyesha. Ikawa anatafutwa mama alokuwa na amezaa kidogo, ananyonyesha nyonyesha ili anyonyeshe na mtoto yule. Ikawa kila mama anayeletwa pale kumnyonyesha Musa anakataa. Firauni akamwambia, hebu mchukueni mpelekeni markiti huko, zungusheni kila mahali kwa kina mama wote waliokuwa wananyonyesha, pengine atakubali ziwa lolote, mwanangu asije akafa huyu. Sasa namuita mwanawe, asije akafa njaa, analia Musa alayhi salam. Kapelekwa marikiti, akawa anatangazwa, nani mama ananyonyesha? Kipelekwa huyu Musa anakataa, kipelekwa kwa yule Musa anakataa, kila mara anakataa maziwa. Haramna alaihi almaradhi'a min qabl. Sasa yule dada akawa anaandama andama tu misafara ile. Qalat, akasema hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu lakum, je, nikupeni habari kwa watu wa nyumba ambayo wanaweza kumnyonyesha mtoto huyo?
Wakashtuka, utajuaje wewe? Akaambia, hey, mama huyo ambaye nataka kukupelekeni nimemuona kwamba hakuna mtoto yoyote anayekataa kifua chake, kwa sababu mwenyewe ananukia uturi na ni mtu msafi mno. Kumbe mamake. Nasema hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu lakum wa hum lahu nasihun. Wale akasema tupeleke haraka haraka, akachukuliwa mtoto yule akapelekwa mpaka kwa mama yake mzazi. Musa alipowekewa ziwa tu akawa anaonekana anapapia, anakunwa maziwa kama mtoto alikuwa na njaa kubwa. Bibi Asia akafurahi sana. Nini Mwenyezi Mungu anasema faradadnahu ila ummihi kay taqarra ainuha wala tahzan walitalama anna wa'da Allahi haqqun walakinna aktharahum la ya'lamun. Tukamrudisha Musa kwa mama yake. Angalia ile ahadi, inna radduhu ilayki wajailuhu min almursali. Ahadi ya mwanzo tayari ya kumrudisha. Faradadnahu ila ummih kay taqarra ainuha, tukamrudisha mtoto kwa mama yake ili macho yake apate kutulia, manake asiwe na wasiwasi, wala tahzan, wala asiwe na huzuni, walitaalam, mama huyo pia apate kujua anna wa'da Allahi haqqun, kwamba ahadi ya Mungu always inakuwa haq, walakinna aktharahum la ya'lamun, lakini watu wengi hawajui habari hii. Sasa tunawaambia watu wa'da Allahi haqqun, Mwenyezi Mungu ahadi zake zote za kweli. Na mara nyingine kakumbushwa mwenyewe Musa. Mwenyezi Mungu anamwambia Musa, walaqad mananna alayka marratan ukhra, hakika sisi tumekufanyia ihsani kwa mara ya pili. Idh auhaina ila ummika ma yuha, tulipompa mama yako ilhamu kwa mambo tulompa, aniqdhifihi fi tabut faqdhifihi fi lyam falyulqihi lyamu bisahili yakhudhuhu aduwwun li wa aduwwun lah wa alqaitu alayka mahabbatan minni walitusna ala aini idh tamshi ukhtuka fataqul hal adullukum ala man yakfuluh farajanaka ila ummika kay taqarra ainuha wala tahzan wafatannaka futunan waqatalta min walabista fi ahli madyana sinina walabista sinina fi ahli madyana waqatalta minhum nafsa thumma jita ala qadarin ya Musa. Mwenyezi Mungu anamwambia walaqad mananna alayka marratan ukhra, yale yale. Sasa akarejea kwa mama yake, farajanaka, katika sura hii farajanaka ila ummika kay taqarra ainuha wala tahzan. Katika suratul Qasas faradadnahu ila ummihi kay taqarra ainuha wala tahzan walitalama anna wa'da Allahi haqqun walakinna aktharahum la ya'lamun. Musa akarudi nyumbani. Aliporudi Musa nyumbani, mama akawa anamnyonyesha, baadaye anatumwa mtumwa kuja kumchukua ampeleke nyumbani kwao kwa Firaun. Ikifika wakati wa kunyonya, anachukuliwa analetwa kwa mama yule. Hawajui kwamba ndo mamake, ampeleke tu, mpelekeni kwa yule mama amnyonyeshe alotaka ziwa lake. Anapelekwa ananyonyeshwa. Mwisho Asia akaona dhiki, itakuwa kila siku kumpeleka kumrudisha. Kaambia yule mama, we mama, njoo ukae nyumbani kwangu, iwe kazi yako we kumnyonyesha huyu mtoto tu, na sisi tutakulipa kwa sababu ya kazi hii. Kazi yako wewe kumnyonyesha tu mtoto wangu, na mimi nitakulipa. Mama akasema mimi siwezi kukaa hapa nyumbani, kuna wadogo zake, kuna wengine na mimi niko peke yangu na hivi na hivi. Nakubali, lakini sasa hii hali itakuwa nzito kwangu. Akamwambia basi mchukue, kaa naye kwa muda, kwa hali ya kumnyonyesha tu. Basi kaambia sawa. Ikawa anamnyonyesha mtoto wake mwenyewe na analipwa kutoka kwa Asia bintu Muzahim. Mpaka ilipofika ikawa analelewa kule, anakaa kule kule kwa Firaunu lain. Ikawa sasa Mwenyezi Mungu kampeleka kule kule ambako kulitolewa amri ya kuuawa kwa watoto na hajauawa. Sasa Mwenyezi Mungu anamwambia hal ataka hadithu Musa, je, ilikujilia habari ya Musa? Habari hii inshallah tutaendelea nayo katika wiki itakayofuata. Na leo tumeanza darasa zetu ambazo tulikuwa tumezifunga kwa muda mrefu, na Mwenyezi Mungu ajalie hii ni bidayatu khair, Na vile vile darsa zetu kama kawaida zinaendelea, na kesho tutakuwa msikiti wa Mabati, na darsa zitakazokuwepo kule kama nilivyoahidi itakuwa ni Aimmatul A'lam. Tutazungumzia juu ya maimamu wale wane. Inshallah Mwenyezi Mungu akitupa nafasi zaidi, kama tutamaliza vyovyote itakavyokuwa, tumombe Mwenyezi Mungu atupe subra na atuondoshee matatizo, atujalie ni wenye kuyafanya haya kwa ajili ya mizani zetu kuwa nzito siku ya Kiyama. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wal ghanimata min kulli birr was salamata min kulli ithmin wal fawza bil janna wan najata minan nar. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wal ghanimata min kulli birr was salamata min kulli ithm wal fawza bil janna wan najata minan nar. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.